Saa 12 kamili za asubuhi Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili kwa saa za Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Martha Saranga, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau atuma salamu za rambirambi wakati idadi ya vifo vilivyotokana na joto kali ikifikia 486. Wakazi wasema ni jambo ambalo hawajawahi kulishuhudia.
It's really bad. I mean, we don't often find ourselves in situations where heat waves are taking lives or are responsible for death. Not in our part of Canada. It's incredibly dry, this kind of a weather system.
Wakenya wanaoishi katika kaunti tatu kaskazini mwa nchi hiyo wapo katika hatari ya kukumbwa na baa la njaa kufuatia uhaba wa mvua ambao umesababishwa na ukame.
Ukame imeanza kushika, si vile ilikuwa kabla tupate mvua. Tulipata mvua mwanzo wa mwezi wa 5, so kabla hiyo tulikuwa tumeumia wanyama, binadamu, hakuna maji, hakuna nyasi ya wanyama, so kulikuwa na hiyo shida.
Chama cha Kikomunisti nchini China kinaadhimisha miaka 100 hii leo kikiendeleza siasa zake na kujitanua tangu kuanzishwa kwake mwaka 1921. Na katika gumzo tunaangazia kuhusu sauti za kudai katiba mpya nchini Tanzania kuendelea kusikika kupitia majukwaa mbalimbali licha ya wiki hii Rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan kutaka apewe muda kushughulikia masuala muhimu ya uchumi. Kwanza ni habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Martha. Chama cha Kikomunisti nchini China hii leo kinaadhimisha miaka 100 kikiendeleza siasa za kujitanua tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1921. Katika hotuba ya kuadhimisha miaka 100 ya chama hicho, Rais wa China Xi Jinping amesema taifa lake halidhulumu nchi zingine kama ambavyo imekuwa ikidhaniwa. Rais huyo pia ameonya kuwa hata waturuhusu mtu yeyote kuionea, kuidhulumu au kuitishia Uchina, na yeyote atakayejaribu kufanya hivyo basi watamshughulikia ipasavyo. Mtetezi wa haki za binadamu nchini Burundi, Germain Rukuki ameachiliwa huru baada ya kukaa gerezani kwa miaka 4. Rukuki alihukumiwa kifungo cha miaka 32 mnamo mwaka 2018 kwa mashtaka ambayo ni pamoja na jaribio la kuhatarisha usalama wa taifa hilo na kuwa sehemu ya uasi wakati wa maandamano ya mwaka 2015 dhidi ya rais wa zamani Pierre Nkurunziza. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Mahakama ya rufaa katika mji wa Bujumbura wiki iliyopita ilipunguza kifungo cha miaka 32 kuwa mwaka mmoja na hivyo kumaanisha kuwa Rukuki yupo huru. Mnamo Desemba mwaka jana, Rais Evariste Ndayishimiye alitoa msamaha kwa waandishi wa habari wanne ambao walikuwa wamehukumiwa chini ya mtangulizi wake kwa kosa la kudhoofisha usalama wa taifa hilo. Baada ya mwaka mmoja madarakani, Rais Ndayishimiye amesifiwa kwa hatua nzuri kuelekea haki za binadamu, uhuru wa vyombo vya habari na kufufua uhusiano wa kimataifa wa nchi hiyo.
Msanii wa vichekesho nchini Marekani Bill Cosby ametoka jela baada ya mahakama ya juu huko Pennsylvania kubatilisha hukumu ya kumtia hatiani. Majaji waliosikiliza shauri lake wamesema upande wa mashtaka ulikiuka taratibu, lakini wamekiri uamuzi wao haukuwa wa kawaida. Kuhukumiwa kwake mnamo mwaka 2018 kulionekana sana kama wakati muhimu katika harakati ya kutetea haki za wanawake. Na wakfu wawakilishi rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameshutumu mahakama ya kikatiba kwa kumhukumu kifungo cha miezi 15 jela kwa kudharau agizo la mahakama. Uamuzi huo uliotolewa siku ya Jumanne umetajwa kama kuwa kinyume cha katiba, hasira na kufanya maamuzi kulingana na hisia. Hukumu hiyo ilitolewa baada ya Bwana Zuma kukataa kufika mbele ya jopo linalochunguza tuhuma za ufisadi dhidi yake iliyowasilishwa mwezi Februari, huku kiongozi huyo wa zamani akisema kuwa tuhuma hizo ni upendeleo wa kisiasa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Nile FM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Tuanzie Canada. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ametuma salamu za rambirambi kufuatia ongezeko la vifo vilivyotokana na joto kali linaloshuhudiwa kuvunja rekodi nchini humo. Joto la hali ya juu isiyo ya kawaida limerekodiwa kote Amerika Kaskazini. Canada inashuhudia rekodi mpya ya nyuzi joto 49.6 kwa siku ya tatu mfululizo. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Mpaka sasa Canada imetangaza vifo 486 vya ghafla vilivyoripotiwa zaidi ya siku 5 kutokana na joto hilo kali. Joto katika eneo la magharibi mwa Canada na Marekani limesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yametokea. Licha ya kwamba kuna dalili ya joto kuanza kupungua katika baadhi ya maeneo ya pwani, lakini wataalamu wa hali ya hewa nchini humo wanasema ni jambo ambalo hawajawahi kulishuhudia kwa kipindi cha muda mrefu sasa. Janice Holdworth ambaye anaishi katika eneo la Castlegar ameambia BBC kwamba hajaweza kutoka nje kwa siku ya 4 mfululizo.
It's really bad. I mean, we don't often find ourselves in situations where heat waves are taking lives or are responsible for death.
Ni hali mbaya sana. Hatujawahi kujikuta katika hali hii ya joto kusababisha vifo.
Not in our part of Canada.
Hali ya hewa imekuwa mbaya. Nina siku ya 4 sasa sijaweza kutoka ndani na huenda zikaongezeka.
You have to consider fire risk. It's incredibly dry, this kind of a weather system.
Kuna baadhi ya maeneo yanayotajwa kuwa na hatari zaidi na bado hali inaweza kuendelea.
And so we have areas that are now into an extreme fire danger risk, and we have a couple of days of wildfire expert describe it as.
Ni kama bomu la joto litatokea, ndio nilivyofikiria wataalamu walipotuelezea.
Katika eneo la Vancouver peke yake, joto linaaminika kuwa sababu inayochangia vifo vya watu 65 tangu siku ya Ijumaa. Waziri Mkuu Justin Trudeau amesema kuwa vipindi vya muda mrefu vya joto kali vimekuwa vikiongezeka zaidi katika miaka ya hivi karibuni na hivyo huenda tukio la sasa lisiwe la mwisho. Kwa upande wake, Rais wa Marekani Joe Biden amesema joto hili kwa kiasi kubwa linachangiwa na mabadiliko ya hali ya hewa, huku akizitaka nchi mbalimbali duniani kuchukua tahadhari zaidi, kwani huenda likawa ni suala la dunia nzima.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Tusonge mbele nchini Kenya. Wakenya wanaoishi katika kaunti tatu kaskazini mwa nchi hiyo wapo wanakabiliwa na tishio la baa la njaa kufuatia uhaba wa mvua ambao umesababishwa na ukame. Waziri wa ugatuzi nchini Kenya Eugene Wamalwa amesema serikali inafanya kazi na mamlaka za kaunti husika kusaidia familia zilizoathiriwa. Wanyama na watu wa jamii ya wafugaji katika kaunti za Marsabit, Turkana na Mandera wamekufa kwa sababu ya ukame mkali. Hii inamaanisha maeneo hayo yameorodheshwa kuwa katika tahadhari. Nimezungumza na Ikal Angeli, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Marafiki wa Ziwa Turkana, na kwanza nilitaka kufahamu hali ikoje wakati huu.
Kwa saizi ukame imeanza kushika, si vile ilikuwa kabla tupate mvua. Tulipata mvua mwanzo wa mwezi wa tano, so kabla hiyo tulikuwa tumeumia wanyama, binadamu, hakuna maji, hakuna nyasi ya wanyama, so kulikuwa na hiyo shida. Saizi hiyo ukame imeanza tena. Ile mvua kidogo tulipata kwa siku karibu masiku 3 mwezi wa tano ilisaidia kidogo, lakini sana sana watu hawana maji.
Mvua zimekosekana kwa muda gani hadi wakati huu tunavyozungumza katika maeneo hayo?
Tulikuwa tumekosa mvua karibu mwezi 5 kabla mwezi wa tano, alafu mwezi wa tano mwanzo tukapata mvua karibu kwa siku 3. So hiyo mvua ya kawaida si hupata kwa siku 10, wiki 2, lakini mara hii tulipata karibu kwa siku 3. So hiyo mvua yenye tulipata ilikuwa kidogo, ilisaidia, lakini ilikuwa kidogo sana. So tangu mwezi wa tano wiki wa kwanza hatujapata mvua mpaka leo.
Mpaka sasa serikali kuu na ile ya kaunti imewasaidia vipi sasa?
Serikali ya kaunti imesaidia kidogo kupeleka mahali penye shida ya kupigana, ndio imepeleka chakula, lakini mahali penye usalama inakosa. Lakini kwa pale zingine penye ni ukame hawajapeleka chakula. Sana sana watu wanalia maji hata kuliko nyasi. Wanyama wanaweza pata nyasi, wanaweza kula miti, lakini maji ikikosekana, hapo ndio sasa binadamu na wanyama pia wote wanaumia.
Ikal, hadi wakati huu ni madhara gani hasa ambayo yameshuhudiwa?
Sana sana kupoteza kwa wanyama, na penye hatupotezi wanyama unapata wanyama hawana nguvu kabisa, si ile hali yenye unaweza uza hao wanyama. So hiyo ndio kitu ya kwanza. Ya pili, wamama sana sana kutembea muda mrefu kutafuta maji, na kwa hiyo kutembea muda mrefu sana sana unapata ni mahali penye usalama inakosa, so unapatia watu wanaenda kwenye ukosefu wa usalama kwa sababu ya kutafuta hiyo maji.
Unaona ni hatua gani zinaweza kuchukuliwa haraka kuokoa hali ya mambo katika maeneo hayo ambayo yamekumbwa na ukame?
Kinye kinaweza kufanywa na serikali ni kusaidia wananchi na maji na kutafuta jinsi ya kuchimba maji penye maji inaweza patikana, lakini ile shida watu wako nayo saizi ni maji kuliko kitu ingine, kwa sababu maji ni kwa binadamu, maji ni kwa wanyama, na hiyo shida ya maji ndio inaleta shida mingi kwa jamii ya Waturkana.
Ni Ikal Angeli, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Marafiki wa Ziwa Turkana. Na sasa ni nchini Uganda ambako kunakabiliwa na upungufu wa hewa ya oxgen ya kitabibu kwa matumizi ya wagonjwa wa COVID-19. Hii inatokana na idadi kubwa ya wagonjwa wa virusi vya korona kufikia 79,000 hadi jana Jumatano kuanzia mwaka jana, huku 956 kati yao wakipoteza maisha. Hospitali na vituo vya afya vimezidiwa na idadi kubwa ya wagonjwa. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Bule anafumba macho yake yakitoka machozi. Gabriel Bule ana hasira na kujiona kama hana maana. Bule anaangalia picha ya baba yake. Majuma mawili yaliyopita alipoteza baba yake aliyekuwa na umri wa miaka 84 kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Familia walitafuta gari la wagonjwa la kumchukua mzee wao kutoka wilayani, mwendo wa masaa 3 kutoka mjini Kampala, na baada ya kumfikisha hospitali hawakuweza kumpokea.
The doctor came outside.
Daktari alikuja nje na kutuambia tusimcheleweshe mgonjwa, anahitaji hewa ya oksijeni. Nilimwambia mwekee hewa ya oksijeni. Aliniambia hapana, sio kwamba kuna oksijeni, hata kama una fedha hatuna oksijeni. Hapo ndipo mambo yakaanza kuwa mabaya zaidi.
Became worse.
Bule alituma ujumbe kwenye simu yake ya mkononi kwa marafiki na ndugu akiomba msaada wa hewa ya oksijeni, huku baba yake akipumua hewa ya mwisho kwenye gari la wagonjwa katika kituo cha afya walichoelekezwa kwenda umbali kidogo na walipokuwa mwanzo. Taifa linakumbwa na changamoto ya hewa ya oksijeni. Kuna mahitaji makubwa ya hewa ya oksijeni kuliko idadi ya silinda zinazopatikana kwa sasa. Wanaofanya kazi katika sekta hiyo wanasema watu wanajaza na kupeleka mitungi majumbani mwao na kuongeza hali kuwa mbaya. Kampuni za watu binafsi zinazozalisha oksijeni wamepata ugumu wa kutosheleza wanaohitaji, anasema Rajeshi Omar.
What we noticed, customer or the hospital who is taking 50 cylinder per day, now they are taking 150 cylinder per day.
Tumetambua tangu mwanzoni mwa wimbi hili la COVID-19 wateja wetu au hospitali waliokuwa wanachukua mitungi ya gesi 50 sasa wanachukua mitungi 150 kwa siku.
So what we can do, that we cannot increase the production, but at least what we have done, that we have increased production 24 hours, so at least we can try to fulfill requirement as much as possible.
Hatuwezi kuongeza uzalishaji, ila tumeongeza masaa ya kufanya kazi ni 24 ili kujaribu kukidhi mahitaji. Hivi sasa hospitali, kliniki zote na watu binafsi wanachukua toka kwetu.
Today, all the hospitals, all the clinic, even the individual patient is taking from us.
Matumizi ya mitungi kutoka nje yanajaribu kuziba pengo la oksijeni hospitalini. Hata kama uzalishaji wa oksijeni umeongezeka nchini kufuatana na janga la korona, Uganda inatakiwa kujaza mitungi 3,000 kwa siku, ikiwa 15,000 inatakiwa kukidhi mahitaji ya kila siku kwa sasa. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya Daktari Diana Atwine anaelezea.
Kwa sasa tunategemea kuagiza mitungi mingi. Tunategemea kupata mitungi 3,000 kuingia nchini na tunatarajia kupata kwa majuma mawili yajayo. Korona ni ugonjwa mpya, hatujawahi kutibu ugonjwa wa COVID-19, hivyo ni vigumu kukadiria kiasi gani kinahitajika, lakini sasa kwa mitambo tuliyoweka tutakuwa na oksijeni ya kutosha.
Serikali ya Uganda ina matarajio ya zuio la watu kukaa nyumbani na kuzuia usafiri wa umma na biashara zingine utapunguza maambukizi na msongamano wa wagonjwa katika vituo vya afya.
Ni taarifa yake Isaac Mumena.
Unasubiri nini? Karibisha Martha.
Tunaelekea viwanjani na David Nkya, karibu. Unasubiri kukaribisha.
Itabidi unajikaribisha mwenyewe sasa maana.
Ehe.
Asante Martha. Ambapo Manchester United wamekubaliana na ada na Borussia Dortmund kwa winga wa Uingereza Jadon Sancho. Inafahamika United italipa Dortmund euro milioni 85 kwa mchezaji huyu mwenye miaka 21 ambaye alijiunga nao kutoka Man City mnamo 2017. Masharti ya kibinafsi bado hayajakamilika huku vipimo vya afya vikiwa vimekamilika. Sancho ambaye amefunga magoli 50 na kuchangia 57 katika michezo 137 ya Dortmund anatarajiwa kudumu United mpaka mwaka 2026.
Hii ni kusema ana uhakika wa kuvunja mkwanja kwa miaka kama 5 hivi 4.
Kuvuta mkwanja kwa miaka kadhaa sasa, sio bana, pesa ndefu kabisa.
Kuvuta mkwanja.
Kwingineko, Tottenham Hotspur wamemteua meneja wa zamani wa Wolves Nuno Espirito Santo kama kocha wao mpya kwa mkataba wa miaka 2. Nuno aliondoka Wolves mwezi Mei baada ya misimu minne yenye mafanikio makubwa, wakati huo akichukua klabu kutoka ligi ya Championship mpaka robo finali ya ligi ya Europa. Spurs ilimtimua aliyekuwa kocha wake meneja Jose Mourinho mwezi April na sasa yuko katika klabu ya Roma pale nchini Italia. Katika tenis basi, mkali raia wa Uingereza Andy Murray amefanikiwa kuingia katika raundi ya tatu ya michuano ya Wimbledon baada ya kumchapa Mjerumani Oscar Otte katika mchezo uliokuwa wa kusisimua. Murray aliongoza kwa seti kadhaa kabla ya mapumziko, lakini alifanikiwa kurejea uwanjani kwa kasi ya ajabu na kushinda kwa seti 6-3, 4-6, 4-6, 6-4, 6-2. Kwa ufupi, tetesi za soka Martha, Aston Villa wanatumaini kufanikiwa kumzuia Nahodha wao Jack Grealish mwenye miaka 25 kuweka saini katika timu mbalimbali ikiwemo Man City, na wanataka kumwongezea mshahara mpaka euro 150,000 kwa wiki. Juventus inatarajia kwamba Cristiano Ronaldo mwenye miaka 36 atafanya uamuzi kuhusu hatima yake ya siku zijazo hivi karibuni kufuatia kuondolewa kwa Ureno katika kombe la Euro 2020. Mkataba wa mshindi huyo mara tano kombe au Ballon d'Or unakamilika mwaka 2022. Ni hayo tu michezoni. Naona kama una swali la kuniuliza na utaniuliza binafsi.
Shukran, shukran. Nitakuuliza binafsi.